Hiyo nisinge kushtua shingo ilikuwa inadondoka hiyo.
Ah, kaka.
Haukuwa na sisi hapa.
Nilikuwa na nyie. Nilikuwa nakusikiliza.
Ulikuwa unanisikiliza?
Yeah,
lakini
umevaa Sasa hii jezi.
jezi ya Green Warriors. Wewe ni shujaa wa kijani.
Ngoja basi.
Jezi za Yanga ziko wapi?
Taratibu basi. Hii jezi Timu kubwa hii.
ya Green Warriors.
Kumbuke Simba msimu minne yuko bora. Tulienda kumtoa pale.
Kwa nini uvae ya Green Warriors?
Taratibu basi. Sina kumbusha uchungu kwamba kwa sababu nyinyi mnasema Tabora ni timu ndogo imeenda kufunga timu kubwa. Kwa hiyo hata hii jezi yangu nimevaa kwa manufaa yangu kwamba kwa sababu na tunakumbushana Simba akiwa bora misimu minne mashindano ya FA pale sisi tumeenda kumpiga kamba moja akiwa ni Hussein Bunu, tunaenda kuchukua, tunaenda kupita finali. Kwa hiyo nikiangalia jezi ndio kumbuka najua kumbe soka huwa timu ndogo inaweza ikakufunga.
Hiyo script hiyo.
Yeah.
Script hapana.
Tunakumbushana Au Green Warriors za
Joff Master. Jana uliniaga kwamba bwana nawasha chombo naenda zangu Mbagala kwenda kucheki game. Tumesikia sababu tofauti tofauti. Ali Kamwe pia amegusa, hakuna mtu ambaye itegemea kuona kama Tabora anaweza kumpiga United bao zile au Yanga anaweza akapoteza.
Kabisa.
Mbele ya Tabora.
Kabisa.
Wewe umewasikia hao wenzio.
Yeah.
Kitu gani ambacho naamini kimewafanya mmepoteza mchezo wa jana mbele ya Tabora?
Mimi nikiingia kwenye soka, soka ndo ulivyo, lakini tukijia kwenye uhalisia, mwalimu wetu jana kidogo kuna kitu amestabajabisha kwa sema sababu kidogo. Kwa sababu Aziz Ki toka mchezo uliocheza na Azam kuna kiwango fulani kimeshuka. Simkosee heshima, ni mchezaji wetu amesajili, ametusaidia sana, lakini kuna kiwango naangalia performance yake kidogo imeshuka. Na kikosi cha jana wakati anakipanga kinatoka, mimi mwenyewe binafsi kwanza leo nilishtuka. Una kwanza na Kennedy Musonda na unamwacha Mzize nje, na wakati Mzize amekuwa mchezaji, na ukiangalia tulikuwa tunategemea wachezaji wetu wanne beki, una Baka, Jobu hawapo, nani Boka, una Yao Kwasa yupo, lakini unaenda kuweka mchezaji ambao sisi hatujamzoea kocha kwanza kuanza. Hiyo kwanza kwangu ilikuwa off. Haya sasa tayari mchezo ushaanza. Aziz Ki mechi toka kipindi cha kwanza imemkataa. Yaani ilikuwa kwenda kwenye vyumba vya kipindi cha kwanza kwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, haitakiwa aanze na sabu hapo hapo. Anamchelewesha, anaenda kumweka Mzize dakika za mwisho, alafu anakuja kumweka Chama dakika za mwisho. Kwa hiyo kwa kocha rotation aliyoifanya kidogo imetupa off. Kuna Kibwana na muda mrefu sana kumuona uwanjani. Unamua Kibwana, unamweka benchi, unamtumia Nkane.
Nkane.
Na wakati Kibwana ni beki ambao ni halisia, tunamjua toka anatoka Mtibwa.
Lakini Nkane acheze vibaya.
Acheze vibaya, lakini kwa jana ilitakiwa, kwa sababu tayari una beki ambao unategemea kikosi cha kwanza hawapo. Unabidi sasa Nkane atacheza ambapo Jobu yupo, Baka. Unajua Nkane kuna sometimes vitu vingine anafichiwa na Jobu, anafichiwa na Baka. Kwa hiyo kwa watu kama hilo tegemeza hawapo, labda nao mwenyewe uangalie kama coach. Lazima uangalie kitu ambacho naenda kufanya nini, kwa sababu wachezaji wangu tegemeza hawapo.
Kwa hiyo mwalimu kawaua jana.
Ya jana kidogo mwalimu katuua kwa upande wangu mimi. Sasa
Mlikuwa mnatamba upana wa kikosi.
Yeah.
Mwalimu jana akataka atuonyeshe huo utofauti. Maana yake imewapa picha kwamba hamna upana wa kikosi, kwa sababu tuliamini kwa mabadiliko yale.
Yeah.
Kwa mwenendo wa Tabora, tuliamini, na hata mwalimu aliamini kwamba hii mimi itanilipa.
Yeah. Ndio tofauti upo, lakini unaangalia unafanya rotation, una watu gani? Yaani nyumba ni nguzo. Ina maana kama nguzo moja haipo, lazima utafute tena nguzo ya kuweka pembeni iweze kusaidia hiyo nyumba. Sasa wewe unaona Baka hayupo, Jobu hayupo, nani Boka hayupo, Yao hayupo, ndio ile nakwambia rotation. Weka beki alisia ambao ni Kibwana. Yaani hatukatai rotation, weka Kibwana hata kama ni Kibabage yuko namba 3 kule. Haya, angalau basi tayari ushafanya hivyo Nkane. Weke Kibwana basi, kwa sababu ni beki anasia beki. Mweke hata namba 4 hapo aweze kuzima. Sasa wewe unamsogeza Ucho acheze namba 4 kweli na Mwamnyeto kweli? Na unaona ukiangalia magoli yetu yaliyofungwa sisi ni kwa sababu ya beki. Basi so mbele mimi nipiga mpira mkubwa sana ambao ndio utegemea, ila mbele ndio maana Tabora walichokuwa wanakifanya, walipiga counter attack, wanaenda wana defense, ikipigwa 1 2 3 walikuwa shajua mtu wa kuzuia hayupo. Umeona bana? Kwa magoli yaliyofungwa mimi nimefungwa kutokana
Kinachokuchanganya wewe ni nini? Ni kupigwa tatu au kupigwa michezo miwili mfululizo?
Mimi akinichanganye kwenye soka ndio kilivyo. Akinichanganye, ila hakuna aliyeamini kwamba ningeweza kwenda kufunga magoli kama, lakini mimi naamini wana Yanga, mashabiki na wanachama, haya ni muda wa kutulia, tuungane, tusikilize porojo za watu ambao wanatupelekesha mara wanaongea hivi, mara Gamondi afanye hivi. Ni kitu cha kutulia, tupange timu yetu, tutapata ushindi.